Si alikuwa kiongozi mwenzangu. Ndugai alikuwa kiongozi wangu. Tumekuwa naye bungeni kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ni kiongozi, mbunge mwenzangu. Wote tuko safarini, mmoja akitangulia lazima tuje tumsindikize. Yeah. Una kingine?
Basi shukrani sana.
Kuna kumbukumbu gani ambazo labda amekuachia kama funzo nyakati za
Nyakati zile
Nyakati si unajua kwenye siasa.
nginja nginja za bungeni
Yaani siasa kuna nyakati za moto na ni part and parcel ya maisha. Sio kama umenielewa. Yeye ni chama tawala, mimi nilikuwa opposition. Kulikuwa kuna frictions nyingi hasa ya 15 20, lakini ni part of politics. Unajua lazima tujue kwamba watu wanapokuwa na hizi nyadhifa mbalimbali, kuna maamuzi mengine wanafanya kwa kutaka wao, kuna maamuzi mengine wanafanya under pressure. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, lakini binadamu sisi sio wakamilifu. Na ni tamaduni zetu pia kwamba katika changamoto tunazoziona katika mmoja wetu kuna mazuri yake pia mengi. Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tunakuwa na hasira na kuhukumu kwa sababu mtu alitukwaza, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajakwaza mtu. Hata wanaonyoshea vidole wenzao wao na mabaya yao mengi tu, labda mengine ni ya gizani.
na wenyewe na mabaya yao.
Kwa hiyo ubinadamu ni tunaishi, mwenzetu akitangulia ni wajibu wetu kuja kumsindikiza pale ambapo tunakuwa tuna muda.
Pole sana. Appointment yangu ya maswali na majibu mheshimiwa. Sawa, tutapanga ulisema.
Wala haina shida, yale mambo yale masuala yetu usijali.
Yale maswali yetu.
Si unaona nimenyoka mpaka sasa.
Shukrani sana. Pole sana.
Haina no.
Asante.
Sababu hakuna binadamu aliye mkamilifu. Hata mimi Halima kuna watu ninawakera, lakini naamini siku nikifa watakuja kunipumzisha, sio? Kwa hiyo it's part of life. Kwa mimi nimekuja hapa kama kiongozi wangu ambaye alinijenga, lakini ambaye kuna wakati pia alinikwaza, lakini tulisamehe na tukasonga mbele.
Okay. Unalizungumziaje lile tukio ambalo aliwakingia kifua nyinyi wabunge 19 COVID? Maana tunakumbuka kwamba ndio aliwakingia sana kifua.
Ndio maana nasema namkumbuka kwa moja wapo ya zuri ni kwamba alikuwa sehemu ya kutupigania wanawake wakati haki zetu zinabanwa. Kwa hilo nitamrespect. Na alisimama kidete kama kiongozi. Yeah, ni hilo. Una lingine?
Kama ingetokea umepata dakika 5 za mwisho za kuzungumza naye, lipi ambalo ungemwambia hususan kwa hizo ambazo harakati mshazipitia huko bungeni?
Sasa maswali gani?
Ungepata nafasi ya kuzungumza naye, lipi ambalo ungezungumza?
Sasa ndo nafasi haitapatikana. Sasa unataka nifanye?
Ungetamani sana.